Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijauliza swali, kwanza nichukue fursa hii kulipongeza sana shirika la utangazaji ZBC kwa kutoa matangazo bure ya vifo wakati wa kipindi cha Ramadhani kijacho. Kwa hivyo nitoe pongezi zangu za dhati kwa shirika la utangazaji la ZBC. Lakini Mheshimiwa Spika, enzi za huko nyuma kulikuwa na wazee wetu ambao walikuwa wanatangaza hulka na mila na utamaduni wetu na Kiswahili zetu, hususan marehemu Mzee Bakari Abed pamoja na Maalim Abdalla Mwinyi. Na Bakari Abedi alikuwa kuna mpaka nyimbo zake kama vile Umenikaa Moyoni, Wafanya Kisebusebu, Pendo Silitoe Ovyo, Pendo Letu Lishasibu. Ni nyimbo ambazo pia zilikuwa zinajenga Kiswahili chetu pia na mila na hulka zetu. Je, kuna mipango gani kuwatafuta wasanii au wazee wenye ladha nzuri na maneno matamu ya kuzungumza Kiswahili na kulinda mila na desturi zetu kama wazee hawa kina Mzee Abdalla Mwinyi, Mwalimu Abdalla Mwinyi na Bakari Abedi, ili kuweza kuleta hulka nzuri na tabia nzuri na Kiswahili chetu kukitangaza Zanzibar?